Sasa tunaanza kubariki pango hii nyumba yake ambayo atasimikwa. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba upende kubariki groto hii iliyojengwa kwa heshima ya Bikira Maria mama wa Mungu, na tutakaposimika sanamu hii pia ambayo ni ya mama wa Mungu, tunaposali mahali hapa, tunapoleta maombi yetu mahali hapa, hasa kwa njia ya kusali sala ya Rozari Takatifu, tukiyakabidhi maombi yetu kwa huyo mama Bikira Maria mama yako, upende kupokea maombi yetu na tuweze kupata ulinzi wako daima katika yale yote tunayoyaomba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wimbo wa Bikira Maria.
Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako, e mama, utusaidie, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Asante. Sasa Mhashamu Baba Askofu atakata utepe kuashiria kuzindua rasmi Grotto la Bikira Maria.
Makofi na vigelegele.
Pia atafungua kibao cha kuashiria uzinduzi wa Grotto ya Mama Bikira Maria. Makofi na vigelegele.
Naomba uisome.
Nitaisoma. Grotto hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu Kanisa Kuu Kristo Mfalme imezinduliwa na Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde ASP OSS, Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka wa Bwana 2026. Tuendelee na wimbo. Injinia John,
Injinia John tunaomba uandae ngazi pamoja na meza, baadaye iweze kusaidia kupandisha sanamu ya Bikira Maria, ngazi na meza. Naomba kamati tendaji tusaidie.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Usio na kifani na wingi wa mapaji yako, kabla ya kuumbwa ulimwengu ulimtuma mwanao Yesu Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Ulimchagua Bikira Maria awe mama na mfuasi wa mwanao, mfano wa kuigwa katika kanisa, mama na mwokozi na mwombezi wetu. Bikira Maria ni Eva mpya. Kwake tumerudishiwa kile kilichopotezwa na Eva wa kwanza. Bikira Maria ni binti wa Sioni aliyepokea katika moyo wake mwangwi na hamu ya mababu na matumaini ya Israeli. Bikira Maria ni maskini wa roho, ni mtumishi mnyenyekevu aliyemtumainia Bwana kwa moyo wake wote. Wakati ulipotimia, alimzaa jua la haki, mng'ao utokao juu, yaani mwanao Yesu Kristo. Katika nafsi yake kama mwanadamu, Maria alikuwa mama yake. Katika nafsi yake Kristo, Bikira Maria alikuwa mfuasi wake, na katika upendo wake Kristo alikuwa mtumishi wake mdogo. Basi e Baba mwema, tunakuomba upende kubariki sanamu hii ya Bikira Maria mama wa Mungu pamoja na groto hii atakapohifadhiwa, ili sisi wanao tutakaokuwa tunakusanyika mahali hapa kusali, tujaliwe ulinzi wako na kuonja rohoni mwetu utakatifu wake. Uwabariki na wengine wote wawe na imani, matumaini, upendo, unyenyekevu. Wabariki wawe na nguvu katika shida na umaskini. Wabariki wawe na uvumilivu katika maisha yao hapa duniani. Tunaomba wajalie daima hamu ya kutafuta na kutambua upendo wako katika amani na haki, na zaidi sana kutambua upendo wako katika maisha yao ya hapa duniani wanapoelekea mji wako mtakatifu wa mbinguni, ambao Bikira Maria anatuombea kama mama na kama malkia wa mbingu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.